Jay Melody anasema pesa yake ambayo alilipwa baada ya kuandika nyimbo zilizoimbwa na Nandy alinunulia simu yake ya kwanza, lakini nyimbo ambayo kubwa sana inayofahamika aliyomwandikia Nandy inaitwa Kivuruge. Hili ni nyimbo ambayo ilimtambulisha vyema sana Jay Melody kwa uandishi mzuri mpaka nyimbo hiyo imepenya. Lakini siri ya Kivuruge ni kwamba Jay Melody, hiyo idea Jay Melody aliitoa kwa rafiki yake, na hiyo tu ni baada ya kufika camp ama maskani wanapokuwa wana chill. Yani jamaa ambaye ni rafiki yake na Jay Melody alikuja pale analalamika na kusema kwamba anampa mpenzi wake zawadi lakini hasemi asante. Na ndipo idea hiyo ya kwamba unamsikia kwenye ile Kivuruge akisema hata kama ninapokupa zawadi husemi asante. Hiyo ni moja kati ya mstari ambao Jay Melody alianza nao baada ya kusikia story kutoka kwa mshikaji wake. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba jinsi gani ambavyo ni mwandishi mzuri na ujumbe ule akauwasilisha na kaimba mtoto wa kike, yani ambaye story ilipotoka ni kwa mtoto wa kiume, lakini imeenda mpaka kwa mtoto wa kike. Aliyeimba ni Nandy, lakini idea imetoka kwa rafiki yake na Jay Melody, lakini mwandishi ni Jay Melody. Jay Melody hapo mwanzo uandishi wake alikuwa anautumia kama connection tu, lakini kuna wasanii ambao unaweza kuandika nyimbo lakini bado kipato chao kikawa hakikidhi mahitaji. Lakini pia dakika za mwisho anasema Jay Melody hupewi hata credit zozote. Kwa hiyo unaishia tu kuwa ni mwandishi, pesa yako umelipwa kidogo, lakini hata heshima pia ya uandishi upati. Jay Melody alijitahidi sana kwa kuandika nyimbo na kuwakabidhi wasanii wengine kufanya, na aliamini katika hilo, na ndio maana nyimbo pia zimekuwa kubwa. Lakini mpaka sasa alijiandaa kuwa mkubwa, na hivi sasa tunaona kabisa Jay Melody anafanya ngoma na zinakuwa kali, na hatimaye na yeye amekuwa mkubwa. Hizi ni updates ambazo tunakupa kupitia Emp Digital, lakini kwa taarifa zaidi subscribe ili unapata notification kila wakati. Lakini comment hapo upande wa comment ni wa kwako, wewe jimwage tu, achia comment juu ya hili